Siku ya leo, siku ya Alhamis, tumekamilisha zoezi katika wilaya ya Kaskazini B. Jumla ya vituo 32 tumeshavitembelea kwa muda wote wa siku tatu, na mwitiko ulikuwa mzuri sana, lakini kuna changamoto baadhi ya wananchi labda kutokujua nani anastahiki kuja na nani hastahiki kuja kuandikishwa. Hili nalo limekuwa kama ni changamoto wakati wa utembeleaji wa vituo, kwa sababu mwananchi tayari ameshaandikishwa katika daftari, lakini anakuja hapa kwa kutokuwa na taarifa sahihi, anaona kwamba naye pia ni miongoni ambao anastahili kuja. Sasa nitoe wito tu kwa wananchi kwamba zoezi hili ni kwa ajili ya vijana ambao wametimiza umri wa miaka 18, lakini pia kwa watu ambao hawajasajiliwa kabla katika daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini sambamba na hilo, niendelee kutoa wito kwa wananchi kupenda kutumia ile namba yetu ambayo tumeweka nyota 152 nyota 00 kujiangalia kwanza kabla ya kuja katika kituo cha uandikishaji. Inarahisisha kumrahisishia mwananchi kujijua kabla ya kuja katika kituo cha uandikishaji. Lakini kiujumla zoezi linakwenda vizuri, wananchi wameitika katika mwitiko mzuri hususan Kaskazini B, lakini vile vile mawakala na wadau wetu mbalimbali wameonyesha mashirikiano ya hali ya juu katika kutekeleza jukumu letu ambalo tumelipanga ndani ya kipindi hichi cha uandikishaji. Na kwa mujibu wa zoezi linavyokwenda, inaonekana wazi kwamba kuna elimu kubwa kwa wananchi kufahamu zoezi la uandikishaji ni nini, na wanahitajika wawe tayari katika kujiandaa na uchaguzi wa 2025 kwa kuja kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Nitoe wito kwa wananchi wa wilaya ya Magharibi A, tume ya uchaguzi tunapomaliza hapa leo siku ya tarehe 28 katika wilaya ya Kaskazini B, tutaanza tena tarehe 30 katika wilaya ya Magharibi A, ambapo wananchi wote wa wilaya ya Magharibi A wajitokeze kwa wingi kuja kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na tukimaliza Magharibi A, tunatarajia tarehe 2 kuwepo katika wilaya ya Magharibi B, lakini tukimaliza wilaya ya Magharibi B tutaelekea mkoa wa Kusini Unguja, ambapo napo tutaikamata wilaya ya Kati, baadaye tutakwenda wilaya ya Kusini, na mwisho kabisa tarehe 13 hadi tarehe 15 tutakuwa katika wilaya ya Mjini, ndipo ambapo tutafunga zoezi letu kwa ujumla. Tutakuwa tumekamilisha wilaya 11 za Unguja na Pemba.